Mheshimiwa Diwani, nimesema hapa niko mimi, niko katibu tawala, niko afisa tarafa. Ni kutoa maelekezo ya watu wa TANROADS wafike hapa watueleze mipango yao ni ipi, na sisi kuendelea kuwasimamia kufikisha hiyo mipango. Wapokee hizi kero, wazifanyie kazi hizi kero. Ndio kazi yao na kazi yetu pia kuwasilisha kero na kuhakikisha zinatatuliwa kupitia taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi za maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo limefika hapa, lakini sio hili tu, una mambo mengi mazuri ambayo nataka kuwafanyia wana Kiburugwa. Tumekuwa tukiongea, mstahiki meya naye mmekuwa mkiongea. Kwa hiyo kwa umoja wetu huu tunaamini tutaweza kutatua hizi changamoto, na wewe mwaka 2025 utateleza tu kama ganda la ndizi. Piga kelele kwa diwani yake. Kiburugwa oye! Stress jamani, ni raha, au sio? Kwa hiyo tunapiga kazi huku tunaburudika, maisha yanaendelea, tunaongeza miaka yetu. Wana Kiburugwa oye! Bana, mimi nawashukuru sana kwa ushiriki karibu hivi. Nilidhani hizi ni story ambazo miezi mitano huko down the lane ndio tungepata haya, lakini mmekuja wakati mwafaka. Alafu nimefurahi zaidi mmemsupport mwanamama mwenzenu kabisa. Yaani sijui kama mnaelewa jinsi alivyofarijika leo Mheshimiwa Diwani. Anahitaji sana support, na kupata support kutoka wanawake wenzake inamtia faraja zaidi na inampa nguvu zaidi ya kupambana. Kwa hiyo najua mna mipango mingi ya kutoa semina. Mnaona hapa kuna mabinti wazuri kabisa hawa, madiwani wajao, wana female future wajao. Kwa hiyo najua mnaweza mkaja hapa pia mkawapa elimu na mkawajenga. Lakini niwashukuru pia DCB na TARURA. TARURA maelekezo yetu ni yale yale, mitaro yetu ya wilaya nzima kwa kushirikiana na TANROADS, hakikisheni inakuwa safi. Kazi yetu sisi wananchi ni kuhakikisha mitaro haituitumii kama sehemu ya kutupia takataka. Tukitupa takataka kwenye mitaro, mitaro ikijaa, mvua ikinyesha, tunapata nini? Tunapata nini? Tunapata nini? Kabla ya maradhi tunapata mafuriko. Kwa sababu tunakuwa ule mtiririko wa maji tunakuwa tumeukatisha. Kwa hiyo hii mitaro tuitunze, tusitupe takataka. Tusitupe takataka. Kwa hiyo niwashukuru sana TARURA na mkandarasi wenu kwa kushiriki na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Diwani. Mimi niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwaongoza katika mambo yote ambayo mmejipangia, na sisi tutaendelea kuwa pamoja nanyi kama viongozi wenu. Hilo nawahakikishia. Baada ya kusema haya, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, afisa mazingira una
Mpaka mtoto atoke. Na kweli semina ilinishinda, mimi saa 5 tu nikachomoka nikaja hapa Kiburugwa oye! Hata hiyo chai mimi nimepata msaada wa mwananchi pale, kaniletea mama, utadondoka. Mpaka saa 1 tunasambaa hapa, jambo limetulia na wana Kiburugwa hawa wanakukaribisha. Nilikuomba siku zote mwanangu Joketi, njoo Kiburugwa mama. Kiburugwa ina changamoto kama zote na nguvu yako, rais wa wilaya hii, wende ukaitendee haki Kiburugwa yetu. Tunataka Kiburugwa mpya isiyokuwa na madampo. Uongo kweli? Lakini yote haya ni kwamba tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Hassan Suluhu. Oye! Lakini imekwenda inashuka mpaka ngazi ya wilaya. Tuna rais wa wilaya mpaka mtoto atoke. Na kweli semina ilinishinda, mimi saa 5 tu nikachomoka nikaja hapa Kiburugwa oye! Hata hiyo chai mimi nimepata msaada wa mwananchi pale, kaniletea mama, utadondoka. Mpaka saa 1 tunasambaa hapa, jambo limetulia na wana Kiburugwa hawa wanakukaribisha. Nilikuomba siku zote mwanangu Joketi, njoo Kiburugwa mama. Kiburugwa ina changamoto kama zote.